Kubali Mungu akutendee kwa wakati wake. Haleluya. Hivi nina watu ambao tulikuwa nao kwenye siku 7 za maombi kanisa la Mbezi Beach mwaka, ilikuwa ni mwaka jana, Masuba utanikumbusha, ni mwaka jana mwaka huu, Mbezi Beach. Kuna ambao tulikuwa nao pale kwenye, ambao wako hapa huenda. Nione mikono kama kuna ambaye anakumbuka, ilikuwa ni Mbezi Beach. Naona hakuna. Hakuna. Pale Mungu alitenda miujiza ambayo hata imenishangaza. Usije ukanukuu vibaya hii sentensi na kwenda kusema. Maana hata ukiniambia polisi wanakula rushwa, huwa nakwambia sio wote polisi wanaokula nini? Kwa hiyo usiwavalishe polisi wote koti hili moja. Kuna polisi wazuri wako barabarani kabisa huko. Sasa kuna changamoto ya watu ambao tunawaweka kutuangalizia nyumba zetu wakati sisi tuko maeneo mengine tunaendelea kujenga. Tuko pale. Tulifanya pia maombi haya ya hii habari ya kuombea mambo ya viwanja na nyumba, nilianzia mara ya kwanza Mbezi Beach, kanisa la Mbezi Beach. Ndio mara ya kwanza kabisa pale tumeanza hii campaign. Sasa akaja mtu mmoja wakati tumefanya maombi pale, amekuja pale akasema, mchungaji, mimi na nyumba yangu nimejenga haijaisha, imefika tu sehemu fulani, nimeweka vimlango mlango, mambo yamekuwa mambo, imebidi nimwache mtu mmoja niangalizie nyumba. Anaambia, lakini pastor, hiyo nyumba yangu inaangaliwa, huu ni mwaka wa 6. Mwaka wa ngapi? Nikamwambia ikoje? Akaleta ile picha nikaitazama. Ile nyumba ni nyumba ambayo ukidhamiria kwenda kuishi kwa vile ni kwako unaweza kuishi. Si unanielewa eh? Kwako ni kwako. Anaambia, lakini kila nikiwaza habari ya kwenda hapo siendi. Sasa leo umeongelea mambo ya nyumba hapa. Tuombe. Tukaomba. Tukaomba. Wiki ile ile hatujamaliza siku 7, akashushiwa baraka kutoka kazini. Akapata trip ya siku 2 ambayo ilimpa hela ya kutosha. Akaenda pale kwenye ile nyumba kwa nguvu. Anasema cha ajabu, siku ninapeleka vitu vya kumalizia na fundi pale, wale wanaoniangalizia wananiangalia kwa jicho la uoga, huyu asimalize nyumba. Namshukuru huyu jamaa ni mcha Mungu mzuri, amewatoa lakini akawapa na mtaji wa kuanzia maisha. Ila mama alisema wasiondoke hata na ndururu. Nimesema usinukuu vibaya, sio wote wanaokaa kwenye nyumba zetu ni wabaya. Usinukuu vibaya. Wasaidieni watu wenye shida. Haleluya. Kwa sababu hata wao ukiuliza vizuri, kuna vitu ambavyo walikuwa wanaviona kama Mungu alikuwa anawaonyesha, lakini walikuwa wanapuuza ile kuchukulia rahisi. Leo hii baada ya hizi siku hapa, tunahitaji Bwana akawainue watu wakaishi kwao. Mungu akakutendee muujiza. Mungu akutendee. Ninaongea kutoka moyoni. Wewe ni mtoto wa Mungu. Na mimi ninafurahi moyoni. Siku moja nikiwa natembea kule nianze kuona kwamba hii ni nyumba yangu. Hii nikiona mnaishi kwenu, umetokana na stress za kupanga, moyo wangu na mimi unafurahi. Maana hilo ndilo kusudio la Mungu wetu. Mungu wetu anaweza. Kama kuna mahali akili imelala, ni uzembe wa kibinadamu. Mungu akuamshe akili. Naomba tusimame. Watoto fuateni kanuni zenu, wazazi fuateni kanuni zenu. Kila mmoja azingatie upande wake. Msiwachokoze watoto, lakini watoto watiini wazazi wenu. Unaweza ukaweka maombi yako kwenye box hilo sasa, maana wazee wa kanisa nitawaita muda si mrefu kwa ajili ya huduma hiyo. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye hajaweka maombi yake aweke. Najua kuna ndugu zetu ambao wanafuatilia online, Jana waliuliza kwamba sisi tulio mbali tunafanyaje? Tunaungana kwa njia ya imani. Kumbuka hizi hati, hizo dokumenti yoyote ambayo ya kiwanja unaoishikilia, si kwamba eti hiyo dokumenti ina muujiza wowote, ni ishara ya kile kiwanja. Mmenielewa eh? Tunashika kama ishara tu, lakini uhalisia nguvu ya Mungu haizuiliwi na umbali wowote. Iwe ni bidhaa ya kibiashara, hiyo tu ni ishara, tunaishikilia kama ishara ya pale ndani kwetu katika ile biashara yetu. Natamani nikishaona wanaoweka maombi wamekamilisha. Hizi shuhuda kwa nini nawapatia? Lengo langu ni moja tu. Nahitaji mkiziona hizi zikutie moyo ya kwamba Mungu anaweza kukutendea na wewe pia. Ndio lengo kubwa. Usiache kusapoti kanisa kwa mali zako. Zaka na sadaka, vitu. Mungu anaweza kusukuma kwambia leta carpet kanisani kwa ajili ya kanisa lako. Fanya hivyo. Nenda tu muulize mzee wa kanisa, mchungaji, je, mna jambo hilo mnahitaji hapa? Ukuta ndio hitaji lao, nenda kanunue. Laiti tungelielewa hili ya kwamba kama umeweka tiles kanisani, natoa tu mfano, umeweka tiles kanisani, laiti ungelijua hili kwamba kama uliweka kwa moyo wa ibada, watu wakisali pale, kuna baraka zinakujia pale ulipo. Niombe hilo box la maombi lije huku mbele kwa sababu ya muda wetu leo, kwa sababu ni Ijumaa, ndio maana nimevuta zaidi tena. Kwa hiyo tutaenda kwenye maombi ya moja kwa moja. Naomba hilo box la maombi lije huku mbele na wazee wote waje hapa mbele. Najua kuna watu wanaenda mbali, kwa hiyo sitachukua muda mrefu. Ibada hii itakuwa ya dakika nzuri tu, lakini ambayo itakuwa imegusa mambo yale muhimu. Lile box la maombi lije huku mbele na wazee wa kanisa naomba mje hapa mbele wote. Kama kuna shemasi anaweza kutusaidia kuleta hilo box, na wazee wa kanisa wakija huku mbele, kwa sababu kuna kundi la pili nahitaji kuliita. Zile dokumenti zenu unaweza mkazishikilia sasa, zile za viwanja, shikilia zile dokumenti zote. Chochote tu ulichonacho, hata kama ni kadokumenti kadogo, hata kama ni receipt, hata kama ni nini, madam kinawakilisha. Kuna mwingine inawezekana hata dokumenti huna, lakini angalau una kapicha ka ile nyumba yako, kashike tu kwa imani, hata kama kako kwenye simu, sio na wasiwasi. Nimesema hiyo ni mifano tu, Mungu anagusa kule kule. Sasa wakati wazee wetu wamesimama na mchungaji hapo, aje hapa mbele, pastor yeye atakuja hapa mbele. Wazee wao naomba mshikilie box hilo. Wazee washikilie box, alafu pastor apewe microphone. Nitaita makundi mawili ya watu. Mchungaji ataomba kwa ajili ya wafanyabiashara, alafu mimi nitaomba kwa ajili ya wale wenye maeneo, ardhi na viwanja. Kwa hiyo sasa ukiona watu wa media wanakuelekeza kitu, wewe utawasikiliza tu. Ila ninaomba wale wote ambao ni wafanyabiashara, umekuja na kitu chako hapa, mwingine unaangalia online uko na kile kitu chako, sogea hapa mbele. Mungu akikutendea, shuhudia. Wakati ule wa meza ya Bwana tunatarajia kutakuwa na shuhuda nyingi za kile ambacho Mungu amewatendea. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Ushuhuda una nguvu. Sema kile ambacho Mungu alikutendea. Wezeshe Mwokozi na kujia. Ombi la kwanza, tunaingia kwenye ombi la kwanza. Pastor ataomba kwa ajili ya wafanyabiashara wote. Mchungaji akimaliza, tutaimba fungu moja la wimbo, tutaingia kwenye ombi la pili. Ombi la kwanza tunaomba tukiwa tumesimama. Karibu mchungaji.
Baba na Mungu wetu, tunalihimidi na kutukuza jina lako tena jioni ya leo.
Amen.
Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya neema yako, na asante kwa ajili ya Sana jioni ya leo ninakuja mbele zako nikileta kundi maalum sana mbele zako Baba, watu ambao wamejitoa kwa ajili ya kufanya biashara, wanazo biashara nyingi huko mbinguni, kila mmoja kwa kadri ya ulivyompatia maarifa na ujuzi wa kuanzisha hiyo biashara.
Yes.
Na kwa namna ya pekee sana jioni ya leo Baba, wametoka wamekuja mbele zako wakisalimisha kila aina ya biashara wanayoifanya mikononi mwako.
Yes.
Baba, jioni ya leo tunawaleta mikononi mwako. Tafadhali bariki biashara zao
Amen.
Baba, wainue kutoka viwango vidogo mpaka viwango vya kimataifa.
Yes. Amen.
Tunatamani kusikia shuhuda kubwa baada ya maombi haya ya kwamba umewabariki watoto wako.
Amen. Amen.
Hawajaja kwetu, wamekuja kwako.
Yes. Amen.
Wameitikia wito wa sauti ya Roho wako na kwamba wamekuja kujisalimisha kwako.
Kabisa. Amen. Mm-hmm.
Baba, sisi tunawaweka mikononi mwako.
Amen.
Sasa wainue kila mmoja kwa kile anachokifanya, Baba, wainue.
Amen. Amen.
Kama shetani alitaka kuangamiza na kuharibu biashara zao, ninakusihi Mungu wa mbinguni, kwa kujisalimisha kwao jioni ya leo, waokoe, wawekee wigo wa ulinzi kwa biashara zao.
Amen. Hallelujah.
Hata kama shetani anataka kushambulia, ukazifiche na kuzifunika.
Amen.
Alafu wapatie nguvu watoto wako, ili kila atakayesikia tu biashara yake ya watoto wako hawa ikitangazwa, akavutike kuinunua, akavutike kuwa mteja wake,
Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
na ukawawekee wateja waaminifu watakaoinua biashara hizo. Baba, leo tunawaleta mikononi, leo tunawaombea, leo tunawakabidhi chini ya mbawa zako, watendee na ukawainua watoto wako.
Amen. Amen. Hallelujah.
Unapowainua Mungu, wafanye kuwa waaminifu, wakaitegemeze kazi yako zaka na sadaka, lakini Mungu kawafanye kulitegemeza kanisa hili, maana linawategemea watoto wako.
Yes. Amen. Mm-hmm.
Wainue sasa, maana ni ahadi yako umeisema, nasi tunaweka mikononi mwako, tenda na ukawatendee sawa na mapenzi yako, kwa